Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, tarehe 17 za mwezi wa 7 2026. Hii ni Amka na Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kamanyola, M23 wajiondoa eneo la Katogota jijini Uvira. Kifo cha Mr. Gave cha washangaza wengi. Ituri, FARDC yakanusha kuzishambulia kundi zinazomiliki silaha mkoani Ituri. Rwanda, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, vita ya Kongo isiyo tu ya Kongo bali inavuka mpaka nje ya Kongo. Usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo, na pia unasikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira kabla ya kuingia huko Kamanyola ambako kifo cha msanii Mr. Gave Uvira cha washangaza wengi. Jana majira ya saa 2 za usiku kulisikika vilio kote jijini Uvira baada ya kutangazwa rasmi kwa kifo cha aliyekuwa msanii wa kizazi kipya ndani la jiji la Uvira jimboni Kivu ya Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mr. Gave ambaye anajulikana kwa jina maarufu kama Lemwami alikuwa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa tarafani Uvira jimboni Kivu ya Kusini ambao wamefanya kazi kubwa ya kutambulisha mziki wa Uvira kimataifa. Mpaka sasa kifo kamili cha Mr. Gave bado hakijajulikana, lakini kutokana na familia kuna ukweli gani ambao unajificha? Mambo ya familia ni mengi, lakini ripoti kutoka katika familia yanasema yafuatayo.
Gave ilifika ma 19 heures tuko bien. Juu ndo sasa alikia mkartie, akapita mkartie sasa alifika kwao, akapita sichamba, akapita sasa kwanza niende gisi kwa sikia hii hali amake milango hivi haiko bien. Chunga ndio kwanza baende waniombe. Ile tu anatoka anafika kwa maombi, akaanza muombe. Pale pale hali ya mtu akapita na badilika. Ikabadilika, ndo akaona hapana, fo tumtoshe maombi tumpeleke kwa hospitali. Ile kumtoa maombi, akamtoa maombi, damu kwa mtoka mapua. Kulikuwa vitu kutoka mkinywa vya vile mtu tena ajielewi. Kwanza tu misa tu yenyewe tu alimtosha maombi tu akamfikisha pale nje tu. Wakatafuta matumbeba kwa mgongo. Ndio sasa kwenye mpita tu nasema gra ishaenda. Gra hapa tena hatuna naye. Juu faso kitu tumepita tunamuona kusura. Angapita anasema Gave ashakufa. Na nikaambia watu pale Gave ashakufa, akasema hapana, akingali hai nini, nikaambia Gave ashakufa.
Kifo cha msanii huyo kilipelekea baada ya kutoka kwenye chumba cha maombi na kufikishwa kwenye hospitali kuu ya jiji la Uvira, huku waganga waliompokea wakithibitisha kwamba walipokea mtu ambaye tayari alikuwa amekwisha kuiaga dunia.
Sasa nabambia Mr. Gave vraiment nakufa. Au fait wanamuleta tu sai mu hopital general, banamuleta tu mugari d'urgence, tunamkamata tunamuingiza mu soins intensifs, tunamuingiza tu mule. Tulikutana mtu tayari alishakatikia, ikosa alikufia meme mugari, hatujui juste ni nini itaonekana, labda bon, sijui nini, kama ni mambo ya mapoison, kama ni nini, au fait sijui. Ndio vile kwa kifupi, banamfikisha tu mu hospitali saa hizi. Au fait banamfikisha mu hospitali na alishakufa.
Kwa sasa majonzi na vilio ndivyo vinaendelea kusikika kote jijini Uvira baada ya kumpoteza kijana wao mpendwa, mmoja kati ya manguli katika burudani jijini Uvira. Tuingie huko maeneo ya Kamanyola ambako taarifa kutoka Kamanyola zinasema mshangao kwa M23 Baadhi ya wanajeshi wa M23 wamejiondoa maeneo ya pleni ya Ruzizi, Katogota na kujirundika ndani ya kambi ya MONUSCO ya zamani, huku haswa ikiwa bado haijajulikana kujirundika kwao kuna maanisha nini. Je, ndio wanajiondoa ama ni mipangilio ya kuwa moja kutoka na wengine pia kuweza kurejea? Mengi na zaidi kutoka ndani ya kitongoji cha Kamanyola.
Na shie tuko bien, tuko bien vraiment hapa Kamanyola tuko bien. Habari nitaka kuambia yenye iko kwa saa hii bo aba ba M23 ba pumbafu balishuka mao plateau, banatoka mao plateau ba mingi banashuka manja bilima bilima, kwanza kuku benye bashaka banavimba migulu banashuka na marume zabo na vitu vyabo kabisa benye biko bien bien bien, bien complet kabisa, marume zabo na ma vyabo vyote mabezasi zabo zote kabisa banakuya kwa gisu sasa baona wanasema aba kasa banajiretirer banakuya ti banajistocker mu lupango ya MONUSCO hapa Kamanyola nazo naijua. Basi sasa hatujui kama ni kuanza kurespecter manormes za sheria zenye zalisema jua balekenze hatujui, au hatujui kama banafanya repli stratégique banarudia hapo kusudi bajiconcentrer fasi moya, hatujui. Njo manake tuko tunachunguza tusikie situation itakuwa namna gani. Mais kwa sai MONUSCO mko basoda banalala mule, mimi nishafika hako nakutana nilijipitisha tu wako nakutana kabisa, muko basoda kabisa wa kutosha, abasi kwa sasa ma 1500 benye biko pale na mbona kama wengine wanaona watakuya, sijui kama ni repli ya kwenda kusaidia Rwanda, sijui kama ni repli ya kukamata ingine ma stratégie zabo, sijui. Mais tuliona banajiretirer banatoka mabusiku busiku huku ngamu za mao plateau kule mayule mamnanira kule ile alubarika donc hatujui kwenye banatokea objectivement kwenye banatokea normalement, mais ni mao plateau ndio banatokea baka na banashuka banaingia mu Busama Kashenyi banaingia ti mpaka ku MONUSCO. Ndio kisi habari iko vile, njo ile yenye mimi najua kwa saa hii. Magodi kabambi bangie banachoka na bakajority ni bamingi benye balikuwa kama hapo, tunaona niko na bwate ba mingi sana, ba mingi sana kabisa, njo balishuka kwa milima à partir ya jana magharibi. Basi hivi hapakuwa na maarmes lourdes za kilo kilo za jua jua, habangeweza kuzibeba kwa kichwa, habangeweza kuzibeba. Mbonjo ba biko mule MONUSCO ndio kisi walishuka vile jana, biko mule MONUSCO. Kama bengine watakuya tena magharibi, kama batakuya mimi na wewe sasa sijui. Donc balishuka tu wale jana, tukabaona kisi wanashuka na wakaingia MONUSCO, ni mwenyewe wanafanya escale mule. Si destination yabo sijui ni ya nini, ni ya hii mesai sai mimi naona kuna shuka gari yabo inatebu mchele budogo yulu mais selo shindo gisi napita barabara tusikia kabisa shindo kukabambi andire ke banabeba vitu vya kilo mais banafente tu na bule bu mchele yulu tu anditake ni chakula. Hii camion yabo moya hivi kama ina baravitailler ma munitions Katogota sijui kama inafanya nini, mimi nawe sijui kwenye juu ilishuka tu na barabara tu hapo ku centre inashuka inaenda pa kule chini Katogota. Kama nazo ni mamunitions nyingi zinabeba juu yulu kulikuwa sasa vile kusaki buwili buwili wa mchele mais gari ilipita na shindo kabisa. Sawa sawa. Bo benye biko kule chini ku MONUSCO hawezi kosa ma 1500 personnes benye biko pale. Bo na njoo habari tuliona ile jana mpaka saa hii hatuyajua nini ba kuendelea.
Tukipanda moja kwa moja jimboni Kivu ya Kaskazini, ndani ya tarafa ya Masisi, wazalendo wamechukua eneo la Shangi, Katahondwa pamoja na Shoya. Wamechukua maeneo hayo ni baada ya mapigano makali dhidi ya magaidi wa M23. Kuingia kwa wazalendo Shangi, Katahondwa pamoja na Shoya kunaweza kufungua njia halisi ya wazalendo kuendeleza harakati zao za kuwakunguta magaidi wa M23 mpaka ndani ya kitongoji cha Rubaya. Wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita hawataki haswa masuala ya cessez-le-feu wala makubaliano yote kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na magaidi wa M23. Tukiingia jijini Goma, kikao cha kuweza kukamilisha Kuondoka kwa magaidi wa M23 kimefanyika ndani ya jiji la Goma, huku pia MONUSCO ikihudhuria kati. Kikao hicho ambacho kwa mantiki kilitakiwa kifanyike mwezi mwaka uliopita wa 2025 kwa ajili ya kuweza kutathmini na kuangalia hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa kulingana na mekanisme conjoint de paix ambayo inatakiwa iweze kushirikishwa kati ya FARDC pamoja na magaidi wa M23 na MONUSCO kwa ajili ya kujiondoa kwa majeshi ya Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kitengo hicho cha kijeshi GSMC ambacho kiliweza kuundwa huko maeneo ya Addis Ababa mwaka wa 2025 mwezi wa 8. Lengo lilikuwa ni kusimamia na kutizama harakati zinazofanywa za kuheshimu kutokuendeleza mapigano kati ya FARDC na M23, huku Rwanda ikilazimika kuondoa majeshi yake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia serikali ya DRC kuweza kuwaondoa FDLR ambao wanasemekana wapo ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, malengo yake bado yako pale pale ya kutafuta amani, na amani inapatikana baada ya kuweza kuondoka kwa majeshi ya Rwanda ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia kuacha kuendelea kuisaidia magaidi wa M23. Licha ya kuweza kujitolea kwa sehemu zote mbili, bado mpaka sasa hivi makubaliano yaliyosainiwa huko nchini Marekani yanaonekana kutokuheshimika kwa upande wa magaidi wa M23. Tarehe 15 ilikuwa ni siku maalum ambayo serikali ya Marekani iliweza kuwapea M23 wahakikishe kwamba wameondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikao hicho kutoka jijini Goma kina umuhimu gani kwa sasa na kitafungua njia ya kuondoka kwa magaidi wa M23? Bado serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaamini katika diplomasia na lazima kitafanyika hivyo ili kuweza kuleta amani ya kudumu kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baada ya taarifa hizo kwa kikao hicho ambacho kimefanyika Goma cha kuandaa kuondoka kwa M23, tuingie mkoani Ituri ambako FARDC ya kanusha kuzishambulia kundi zinazomiliki silaha ndani ya mkoa wa Ituri. Msemaji wa majeshi ya Ituri ameweza kukanusha taarifa zinazotembea kwamba jeshi la FARDC limeweza kuzishambulia ngome za magaidi wanaopatikana maeneo ya Nyakunde. Taarifa hizo zimekuja baada ya magaidi hao kuweza kufanya balaa kubwa ndani ya kitongoji cha Nyakunde huko mkoani Ituri.
Communiqué officiel du secteur opérationnel Ituri. Mise au point relatif aux événements survenus à Nyakunde. Le secteur opérationnel Ituri tient à porter à la connaissance de l'opinion publique, tant nationale qu'internationale, concernant les événements récemment survenus dans la localité de Nyakunde. Premièrement, le secteur opérationnel n'a reçu à ce jour aucun ordre émanant du commandement des opérations et du gouverneur militaire de la province de l'Ituri l'autorisa à mener des opérations militaires contre les groupes armés locaux. En effet, la priorité arrêtée par la haute autorité provinciale demeure la pacification durable et la consolidation de l'unité entre les filles et fils de l'Ituri. Deuxièmement, aucune opération n'a été menée jusqu'à ce jour contre les groupes armés locaux. Les opérations actuelles à court de planification sont celles dirigées contre les groupes terroristes et ADF, clairement identifiés comme tels, conformément à la mission régalienne assignée aux forces armées de la République démocratique du Congo et FARDC. Troisièmement, les services compétents sont pleinement mobilisés sur les terrains afin d'établir avec exactitude les circonstances et les causes réelles de l'incident survenu à Nyakunde. Les conclusions de ces investigations seront communiquées à la population à temps opportun Dans un souci de transparence et de vérité. Quatrièmement, le gouverneur militaire de la province de l'Ituri invite l'ensemble de la population au calme, à la sérénité et à la retenue. Il rassure que la situation est actuellement sous contrôle de FARDC, dont la mission constitutionnelle demeure la protection des personnes et de leurs biens. Le secteur opérationnel Ituri réaffirme son engagement indéfectible à œuvrer aux côtés de la population iturienne pour le rétablissement d'une paix durable et exhorte chacun à s'abstenir de tout comportement susceptible de nuire à la cohésion sociale ou de servir des intérêts contraires à ceux de la nation. Fait à Bunia le 16 juillet 2026, signé par le sous-lieutenant Goretti Moutouale, porte-parole 32e région militaire.
Baada ya serikali kuweza kukanusha ni kwamba watu wanaomiliki silaha kinyume na utaratibu waliweza kuvamia hospitali maeneo ya Nyakunde na hivyo kusababisha maafa makubwa na pia kuleta madhara kwa wagonjwa wa Ebola, huku wakisababisha asilimia 17 ya Ebola kuzidi kupanda kwa kiwango kikubwa, maana wagonjwa wameweza kutoroka na kujichanganya na wananchi wengine wa kawaida, hivyo kuendeleza kusambaza Ebola kwa kasi zaidi. Tukirudi kidogo Kivu ya Kaskazini, mashambulizi mapya ya magaidi wa ADF maeneo ya Mangina ndani ya tarafa ya Beni jimboni Kivu ya Kaskazini yamesababisha maafa ya makumi ya watu, huku pia yakisababisha pikipiki kadhaa kuweza kuchomwa moto na vitu kuweza kuibiwa. Tukio hilo limefanyika chini ya masaa 24 na bila hata kupata usaidizi wowote kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya kitongoji hicho cha Mangina mkoani Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Beni. Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV. Huko naendelea kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 17 na mwezi ni wa 7 2026. Ejide Kizenga Tembele King Sele Kizabe Aiba Mashaka ya Madedone Buto Tobiondo Kilamba Mao mzee wa state ya Maine Da Feza Da Letesha Da Asha Da Arena Kis Kandeke Asmabaguma Samaruzi Czech Republic na Makefa Kusini Mohamed Papira Jabu kutoka Afrika Kusini, watu wakiwa bado wanasikiliza Baraka1 TV. Matangazo yetu pia unapata kutoka Australia, Canada, USA, Seneto pamoja na East Africa, na pia unasikiza vizuri kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Baada ya taarifa hizo kutoka Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, tuingie huko Luanda ambako Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo azungumzia vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio ya Kongo tu bali pia inavuka mipaka. Kabla ya kufika Luanda nchini Angola, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alitokea Niamey ndani ya nchi ya Chad ambako alizungumza haya kutokana na amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na bara nzima la Afrika.
La parole à présent à son Excellence, Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo.
Excellence, Monsieur Mahamat Idriss Déby Itno, président de la République du Tchad et maréchal du Tchad, chers frères, Excellences, Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, Madame Anna Bjerde, directrice générale des opérations de la Banque mondiale, Mesdames et Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les responsables des institutions régionales et internationales, Mesdames et Messieurs les représentants des banques de développement, du secteur privé et des partenaires techniques et financiers, distingués invités, Mesdames et Messieurs, je voudrais, avant toute chose, exprimer ma profonde gratitude à Son Excellence Monsieur Mahamat Idriss Déby Itno, président de la République du Tchad et maréchal du Tchad, ainsi qu'au gouvernement et au peuple tchadien pour leur accueil fraternel et pour l'initiative de cette rencontre consacrée à l'un des enjeux les plus déterminants de l'avenir de notre continent. Je tiens également à saluer l'engagement du groupe de la Banque mondiale en faveur d'une nouvelle approche de la sécurité hydrique, fondée sur l'alignement des réformes, des institutions, des financements et des capacités de mise en œuvre. Le thème retenu pour nos travaux, de la vision à l'action, exprime avec justesse l'impératif de notre temps. Nous connaissons les défis. Nous avons défini des stratégies. Nous avons adopté des déclarations et pris des engagements. Il nous appartient désormais de transformer ces engagements en investissements, les investissements en infrastructures, les infrastructures en services durables et ces services en engagement réel dans la vie de nos populations. Excellences, Mesdames et Messieurs, l'eau est souvent présentée comme une ressource naturelle ou comme un besoin social fondamental. Elle est bien davantage une condition de souveraineté, de stabilité, de développement et de dignité humaine. L'eau est la première infrastructure de la vie. Elle protège la santé, permet à l'enfant d'aller à l'école, soutient l'agriculture, alimente l'industrie, rend possible la production d'énergie, accompagne la croissance des villes et renforce la résilience des communautés. Elle conditionne également la place de nos économies, que nos économies pourront occuper dans le monde de demain. Sans sécurité hydrique, il ne peut y avoir de sécurité alimentaire durable. Sans eau fiable, il ne peut y avoir d'énergie pleinement sécurisée, d'industrialisation compétitive, de villes résilientes, ni de systèmes sanitaires performants. Sans accès équitable à l'eau et à l'assainissement, les inégalités se creusent, les femmes et les enfants supportent une charge disproportionnée, les territoires fragiles s'appauvrissent et les tensions sociales s'aggravent.
Akiwa nchini Angola ndani ya jiji la Luanda katika forum kubwa iliyoandaliwa nchini humo, pia Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aligusia swala la amani ya Kongo na vita ya Kongo ni vita ambayo inavuka mipaka na wala sio tu ya Kongo. Kwa hiyo ushirikiano wa nchi jirani ni muhimu kwa ajili ya kuweza kuleta amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Le combat que mène la République démocratique du Congo dépasse largement ses frontières. Il ne concerne pas seulement la sécurité d'un pays d'Afrique centrale. Il interroge la solidité même de l'ordre international que nous prétendons défendre. Car partout où la loi du plus fort prend le pas sur la force du droit, aucun peuple n'est durablement à l'abri. Partout où les groupes armés deviennent des instruments de politique étrangère, la sécurité collective recule. Partout où l'impunité est tolérée, la violence se répète. Partout où les ressources naturelles alimentent la guerre au lieu de financer la vie, la paix devient fragile. Partout où les souffrances des civils sont banalisées, notre humanité commune est atteinte. C'est pourquoi nous devons refuser la banalisation de la guerre. Nous ne pouvons pas nous satisfaire d'indignation sans lendemain. Nous ne pouvons pas accepter les silences de convenance, ni compter les victimes pour mieux les oublier.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa Amka na Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.